Pia neema zaidi ya kuandika vitabu vingine vitatu tunavyoenda kuvizindua siku ya leo. Moja kati ya malengo makuu ya kanisa letu ni kupanda na kusaidia makanisa machanga katika kuleta Injili kwa jamii ili watu waokolewe. Tumeweza kupanda makanisa 6 na kuyasaidia makanisa hayo kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini tunakabiliwa na baadhi ya changamoto. Moja ya changamoto kubwa inayotukabili ni ukosefu wa fedha za kununua maeneo ya kujenga makanisa haya pamoja na kuendesha huduma za kila siku. Tunatumai kuchangisha pesa za kutosha kupitia michango ili kuendelea kusaidia makanisa machanga, ikiwa ni pamoja na kuwapatia bati ama turubai za kufunika makanisa yao. Wakati kama huu wa mvua, makanisa mengi hufunga huduma kipindi kama hiki cha mvua kwa sababu wanaabudia katika maeneo ya wazi. Makanisa hayo pia hayana vyombo vya kutumia ili kuendesha ibada zao, hivyo yanatamani kupata spika ndogo za kuchaji, yani rechargeable speaker. Sambamba na hayo, watumishi wa makanisa hayo wanakabiliwa na changamoto kama vile mavazi pamoja na mahitaji yao binafsi ya kila siku. Zaidi ya hayo, baadhi ya makanisa haya yote nje ya miji na yanahitaji mahali pa kudumu. Kwa bahati nzuri, gharama ya kununua ardhi nje ya mji ni nafuu na inakadiriwa kuwa ni kuanzia milioni 1. Kwa unyenyekevu mkubwa nimesimama mbele yako, ninaleta ombi hili kwako, ninakuomba msaada wako pamoja na kuunga mkono juhudi hizi za kanisa letu la kusaidia Injili kwenda mbele kwa njia yoyote unayoweza. Msaada wako utasaidia sana katika kueneza upendo wa Kristo na kusaidia kuendeleza kazi ya Mungu. Asante kwa kuchukua muda wako na kujumuika na sisi katika hili, na Bwana akubariki sana. Baadhi ya maneno ambayo nimeandika katika risala hii, lengo kubwa kwamba tunatamani kuifikia Tanzania na mikoa, wilaya, kata, miji, vijiji na maeneo kadha wa kadha. Lakini yako mambo machache kadiri ya makanisa tulionayo sasa. Tumeona kama tukiendelea kuendelea kupanda na huku bado hatujaweza kuwanyanyua hawa, bado hatakuwa tutendi haki sana. Kwa hiyo tunayo mambo mawili ambayo tunaenda nayo, kuimarisha na kuwasapoti watumishi pamoja na makanisa. Wengine wanahitaji vyombo vya kawaida kabisa kwa sababu ni majengo ni makubwa. Wengine wanahitaji kama hizo spika nilizozitaja hapo na vitu kadha wa kadha ambavyo kama sehemu ya mtumishi, lakini pia kuna mahitaji yao wenyewe pia binafsi. Wengine kodi za nyumba wanafukuzwa kwenye maeneo yao ambayo wamepanga. Kwa hiyo yote haya ni wewe leo tumekuomba na kualika sawasawa na maneno machache ambayo nimeyataja kwenye risala hili kupitia kwa mgeni wetu rasmi siku ya leo. Kwa hiyo nikuombe sana mgeni rasmi pamoja na wageni maalum ambao leo mmekutanika hapa pamoja na sisi na waumini wote pamoja na viongozi wetu mlioko hapa. Lengo letu kubwa au lengo langu hasa mimi kama askofu ni kukuomba wewe kupata msaada wowote. Waswahili wanasema hali na mali, ili tuweze kukwamua huduma hizi zipate kwenda. Na naamini sadaka hii kwako itakuwa ni sadaka ya pekee sana ya kuinua mioyo ambayo yamkini kama baba alivyosema hapa, Apostle alivunjika moyo, alikata tamaa, lakini tulipokutana alihuika, inawezekana kwa neno dogo na vitu vingine ambavyo tuliongea vitu vichache, lakini kupitia hivyo alinyanyuka. Inawezekana alinyanyuka kwa upande mmoja, sasa na mfano wake aliousema ulikuwa ni maneno tu. Yawezekana sasa tukiongeza na kitu cha pili, anaweza akatiwa moyo zaidi na kusema kumbe bado na nguvu ya kuendelea zaidi. Kwa hiyo nikuombe sana wewe uliyefika hapa, ni mtu wa muhimu sana kwangu na kwa Mungu, kutaka sana kusema pamoja na mimi katika jukumu hili zito tulilonalo. Tunahitaji fedha si nyingi, tukipata kama milioni 20 hivi inaweza ikatusaidia sana kuziba baadhi ya mapengo, angalau tunaweza tukafikia nusu ama robo tatu ya lengo ambalo tulilonalo, japokuwa mahitaji ni mengi zaidi, lakini tunaamini kwa kianzio hiki tunaweza tukafika mahali ambapo Patatuonyesha angalau mwanga kidogo wa kufikia. Kwa hiyo niwaombe sana wageni wetu rasmi pamoja na wageni maalum walioko hapa ambao wamefika, na wewe ambaye umekuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono baada ya tangazo hili kulisikia kwenye makanisa yetu huko, umesema hapana, sitabaki, hii pesa nilionayo acha nimpelekee Mungu kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo mimi nikukaribishe, karibu sana. Pamoja na hayo, nimezungumzia pia habari ya kuzindua vitabu. Lengo la vitabu hivi si kwa sababu ya kununua chakula kwa askofu au kwa mchungaji, bado tutapeleka kule kule kwenye haja ya moyo wetu. Lengo letu kubwa ni kufanya kazi ya Mungu iende kupitia vitabu.